Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Inshallah, ndugu zangu, tusife maskini. Tukifa maskini tumechagua wenyewe, na wala tusiteseke na maradhi ima shida yoyote. Mwenyezi Mungu inshallah kila jambo katika utaratibu maalum. Tusome ndugu zangu, tujifundishe ili tujue, tupite njia sahihi inshallah. Elimu ya tiba ni ngumu sana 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 sana. Inshallah usikose kupata pete zangu za ajabu sana, viumbe bila kafara yoyote ndugu yangu, napata unachokihitaji. Inshallah usikose kupata mafuta yangu ya nuru, mafuta ambayo nimetengeneza kitaalamu hapa hapa ofisini kwangu inshallah. Yanakupa mambo mengi sana, cheo, mvuto, kuinua nyota, kukupa unachokihitaji kwa wakati inshallah, kukurahisishia jambo ambalo lilikuwa gumu ima lina vikwazo inshallah. Sasa leo nakuja kukupa maajabu ya mti wa mnyaa. Huu ni mti wa mnyaa, una mambo mengi sana sana kwenye elimu ya tiba. Ni mti mkubwa sana kwenye kazi hii ya tiba. Mti wa mnyaa unaweza kumwangusha mchawi, yani ukitaka kumtega mchawi kumwangusha, mti wa mnyaa unatumika ndugu zangu. Una habari kubwa sana huu mti, unaweza mkauona hapo mkaudharau kwa sababu unaota sehemu nyingi, mnaufahamu sana. Shida sisi na Watanzania tunazoea kitu kwa sababu tunakuwa hatuna elimu nacho, alafu tunakizoea. Lakini kila mti una kiumbe, kwa sababu kila kiumbe hai jua ni kiumbe hai, ana malaika wake. Kwa hiyo amini kwamba kila mti una viumbe wake maalum. Sasa kama unaamini hilo, naamini vile vile hao viumbe wanaweza kufanya kazi kwa utaratibu maalum. Ndugu yangu, hii ni elimu tunakupa ya bure inshallah, lakini ni jinsi gani watumie wale viumbe ndo shida. Sio kachukue tu kafanya hivi, hapana. Mti wa mnyaa ndugu zangu, licha na kuangusha mchawi kwenye kinga, ni hatari sana. Mti wa mnyaa ndugu zangu unatibu mauchawi yale ya tumboni, unatibu chembe moyo. Mti wa mnyaa ndugu zangu, mti wa mnyaa una habari nyingi sana, nikianza kuizungumzia hapa hatuwezi kuzimaliza, kwani ni mti mkubwa kwenye elimu ya tiba. Lakini leo nia yangu nataka nikupe njia moja kwanza kwenye mti wa mnyaa. Njia hii ni ya kupata ndoto ama maono. Watu wengi huwa wanataka kuona ima kukusudia kudhihiri kitu ambacho wanachokitaka, kama ni maradhi, kama ni mbaya, kama ni nini. Ndugu yangu, mti wa mnyaa walikuwa wanatumia mababu zetu na sio uongo, ni njia sahihi kabisa. Fuata utaratibu huu ndugu yangu, alafu utakuja kunipa majibu. Mimi Sheikh Igwe huwa natoa kitu ambacho ni sahihi. Fanya kwa utaratibu nitakao kuelekeza, inshallah utaona Mwenyezi Mungu atakuletea kila kitu, utaona wewe mwenyewe. Sharti kubwa la taratibu hii, la kazi hii, uwe safi ndugu yangu. Tunapenda kufanya kazi tukiwa tuna matatizo, mikosi, vifungo, mabalaa, mashetani. Huwezi kuona chochote, huwezi kupata chochote, huwezi kufaidika na chochote. Jiridhishe uko safi ndugu yangu, uwe huna tatizo lolote. Fanya hivi. Subiria ikifika usiku wote tu, ile huo usiku wa mwezi, njoo kwenye mti wa mnyaa, njoo na kaniki moja nyeusi, njoo na chungu kama cha kwangu hichi, njoo na sindano. Ukifika hapa huwa kuna miti ile inayoanguka. Nakupa siri ya mnyaa ndugu yangu, nakupa siri hii, tumia alafu utaona, ila uwe safi. Usiku huo jifunge kaniki, njoo na sindano moja na kachungu kadogo kama haka kangu. Chukua tawi lililoanguka chini la mti wa mnyaa, nuiza, muombe Mwenyezi Mungu, nuiza maruhani wa hapo kwenye huo mti, nuiza makudama huo mti, kwani kazi yao ni kuotesha. Inshallah nataka na wewe wakukuoteshe, wakupe, wakuone, wakupe maono kadha wa kadha, wewe fulani bila fulani. Baada ya hapo, chukua pesa yoyote tu ambayo haitumiki za zamani, weka hapo kama sadaka yao. Sema nimeacha sadaka hapo, usichukui, acha hivyo hivyo. Ikifika asubuhi ya siku hiyo umenuia, njoo na sindano. Ukipata ule mti ambao ulikuwa umeona pale chini umeanguka, choma sindano, uchukue ule mti. Ukifika nyumbani, Uunguze huo mti vile vile, kamti kamoja tu kalikuanguka, unguza hivyo hivyo na sindano yake na kwenye kachungu hako hako. Baada ya hapo, ndugu yangu, jichanje chale moja upande wa sikio la kulia na upande wa sikio la kushoto tu. Ndugu yangu, hii ndio siri kubwa ya mti wa mnyaa. Baada ya hapo baada ya kujichanja ndugu yangu, ukifika usiku tena unapotaka kulala, ukitaka sasa kuona maono, njoo kwenye mti wa mnyaa, kata tawi moja, lilambe lile tawi, nuia wewe ndio tawi la mnyaa. Nilishakuja kuomba na tayari nina kitu ndani ya kichwa changu cha wewe mnyaa. Nataka kupitia wewe iwe ni connection, iwe ni sababu ya hii niwe nia yangu, insha Allah nyie viumbe mnifanyie kazi ya kuona ninachokikusudia. Kwa uwezo Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu cha siri na cha dhahiri. Chukua kale katawi ndugu yangu, kakaweke chini ya mti ule upande uliochanja chale, kama ni kushoto ima ni kulia. Sasa ndugu yangu, hii ni siri nimekupa. Wa billahi, nasema Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Wazee wetu kwa wakitumia siri hii ndugu yangu, nimesoma, nimejifunza kwa watu, nimejifunza kwa wazee wangu inshallah. Hii ni siri kubwa ya mti wa mnyaa, watu wengi hatuijui, tunachukua tu, tunafanya tu. Fanya njia hii insha Allah kwa utaratibu huo utaona. Somo la pili nitakuja kukupa maajabu ya mti wa mnyaa kwenye kumwangusha mchawi. Inshallah ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza.